Maji na hiki ni kipengele cha Mulika. Kwenye Mulika leo mtazamaji, nipo katika kituo cha mabasi jijini Dodoma, maarufu kama kituo cha mabasi cha 88. Hiki ni kituo kikubwa mtazamaji, ambacho huwa kinapokea mabasi yote ya mikoani yanayoingia hapa katika jiji la Dodoma. Kina uwezo wa kupokea takribani mabasi 100 kwa wakati mmoja. Kubwa zaidi ambalo limenileta hapa mtazamaji ni kwenda kumulika ni kwa namna gani abiria wanachukua tahadhari pindi wawapo ndani ya mabasi, mambo gani ambayo wanapaswa kuzingatia. Lakini tutazungumza kidogo na baadhi ya wafanyabiashara wa hapa, wakala wa mabasi ambao wako hapa, pengine kama kuna changamoto yoyote ambayo iko hapa. Tutakuwa na mwalimu wa usalama barabarani Koplo Esther Makali kwa ajili ya kuzungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya usalama barabarani. Endelea kutazama Dodoma TV. Na mtazamaji, wacha tuingie katika moja ya basi ambalo liko hapa katika kituo hiki cha mabasi kutazama ni kwa kiasi gani abiria wanachukua tahadhari pindi wawapo ndani ya basi. Na hili ni moja kati ya basi. Wacha tuingie mtazamaji kuzungumza na baadhi ya abiria tukiwa na askari wa usalama barabarani akiendelea kutupa somo kuhusiana na mambo ya kuzingatia kama abiria unapokuwa ndani ya basi. Nimpishe kidogo aweze kuzungumza na abiria ni kwa kiasi gani basi mambo gani ambayo wanapaswa kuzingatia pindi wawapo ndani ya basi. Karibu sana.
Abiria, habari ya safari? Habari za mchana? Poleni na safari. Naitwa Koplo Esther Makali, nipo ofisi ya mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma. Kila wakati tunakumbushana wajibu wa abiria anapokuwa safarini na nini afanye basi anapokuwa safarini na haki yake kwa msingi anapokuwa safarini. Lakini kwa leo tukumbushane wajibu wa abiria anapokuwa safarini. Ukiwa safarini, kitu cha kwanza kabisa ni lazima ufunge mkanda kwenye gari, na utafanya hivyo mwanzo mpaka mwisho wa safari yako. Lakini vile vile wajibu wako ni kutokuwa mchochezi wa mwendokasi kwa dereva kwa namna yoyote ile. Maana kuna tabia unakuta dereva anamshawishi nani abiria anamshawishi dereva kuendesha mwendokasi. Anamwambia dereva aidha mwaga moto, mwaga moto tufike haraka. Kwa hiyo tunasema hivi, epuka kuwa mchochezi wa mwendokasi ukiwa safarini, kwa sababu tunasema mwendokasi ni chanzo cha ajali. Sio tunaelewana jamani? Kwa hiyo hiyo tabia tunaikemea na tunatoa elimu na tunakumbushana kama hivi, tusiwe wachochezi wa mwendokasi. Lakini vile vile wajibu mwingine, ukiwa kama abiria unatakiwa uwe na ticket ambayo imeandikwa nauli pamoja na namba ya nini na namba ya siti, si ndio jamani? Kwa hiyo huyo ni haki yako ukiwa safarini, na kama haujapewa tiketi, aidha na nauli umetoa, wakati mwingine unadai chenchi, umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa upewe tiketi iandikwe kila kitu, na kama unadai chenchi nyuma ifanyaje? Iandikwe, ili hata kama kuna shida yoyote imejitokeza, unaweza ukaja pale checkpoint, tufanyaje, tukakusaidia, si ndio? Lakini unakuja tu mtupu, huna tiketi, huna nini, unadai chenchi, tutaanzia wapi kukusaidia, si ndio? Kwa hiyo inatakiwa kila mmoja atambue wajibu wake, si ndio jamani? Na kama dereva huko barabarani anakiuka sheria za usalama barabarani, wewe ni wajibu wako aidha kumkemea, lakini vile vile kutoa taarifa mtakapofika aidha kwenye checkpoint ama stand kama hapa, si ndio? Tunatoa taarifa, tunasema jukumu la ulinzi wa usalama barabarani ni jukumu letu sisi. Kwa hiyo tunahitaji nini? Ushirikiano kati ya askari, dereva pamoja na abiria, si ndio? Tunataka Tanzania bila ajali iwezekane, si ndio? Na kauli mbiu nasema Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Si tunaelewana jamani? Niseme niwashukuru sana na Mungu awatangulie mnakokwenda.
Haya mtazamaji, tuzungumze kidogo na baadhi ya abiria pengine wana swali. Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Masunga Mateo Ndaki.
Umetokea wapi?
Nimetokea Manyoni.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Naelekea Morogoro.
Okay, karibu sana.
Naomba kuuliza swali, kama Makonda hapa tumeingia tukakusanyiwa tiketi zetu, baadaye tukawekwa tu kwenye siti za kubadilishwa kama gari kama hii hapa. Hapo inaendaje sasa?
Umefanyaje?
Tumebadilishiwa tiketi tukafaulishwa kwenye gari kama hii.
Tukafaulishwa kwenye gari, hujapewa tiketi.
Hatujapewa tiketi. Hapo inaendaje sasa?
Unatakiwa upewe tiketi. Na kama kondakta yuko hapa ananisikia, yuko wapi kondakta? Kondakta kama yuko hapa anatakiwa awape abiria wote tiketi. Hata kama zimekusanywa basi ziandikwe chochote ili ionekane kwamba abiria wamefanyaje, wamefaulishwa, si ndio jamani? Unanisikia kondakta yuko wapi? Ni wewe?
Iko hapa, ripotini pale. Sawa sawa. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia nyie. Tumeelewana? Asante.
Mwingine mwenye swali?
Swali, naitwa Ndogosa Thomas Mateo Ndaki,
Unaitwa nani? Unaelekea wapi na wewe?
naelekea Morogoro, umetoka Singida Manyoni.
Karibu sana.
Asante. Swali la muhimu, mbona kuna muda tunafika hapa mastendi tunawekwa mtu umekuja saa 12 asubuhi, unahitaji kusafiri ufike au sehemu fulani, unaandikiwa tiketi na unabaki tu umekalishwa au mpaka saa 6 mchana. Kwenye hilo swala sisi tunasaidiaje kama viongozi?
Karibu sana.
Na wakati huo unakuwa uko wapi?
Stendi hapa hapa stendi, ndio.
Gari linatakiwa liwe na timetable. Tupate ufahamu kidogo. Gari yoyote ile inatakiwa iwe na timetable. Pale wasafirishaji watakosema kwamba gari inaondoka either saa 2 au saa 3, inatakiwa iwe saa 3 kweli kweli, si ndio? Na kama muda umepitiliza, mnakuja pale. Umeelewa? Ili gari wamesema unaondoka saa 2, lakini sasa hivi ni saa 6 hawajaondoka. Sisi tunajua namna gani ya kuwashughulikia. Umeelewa? Gari lazima lifuate timetable. Sisi tunaelewana? Yaani lifuate ratiba. Tumeelewana eh?
Asante sana. Mwingine mwenye swali? Okay. Na mtazamaji, ni baadhi ya abiria kuna ambao wanatamani kuuliza maswali hapa. Okay. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Wewe unaona unatokea Manyoni unaelekea Morogoro.
Naelekea Morogoro.
Okay, karibu sana kwa swali.
Eti swali nasema hivi, ile nimeshukulia hii nani Tabora mjini na nifikisha mpaka moja kwa moja mpaka kule. Na hamna kuongeza hela.
Si nimefaulishwa kwamba ile iliharibika? Hamna kuongeza hela. Asante.
Haya, mtazamaji, nizungumze kidogo na baadhi ya abiria ambao wako ndani ya basi. Mama, habari yako?
Safi, habari.
Salama. Tunaitwa nani?
Maria.
Mambo gani ambayo unapaswa kuzingatia ukiwa ndani ya basi kwa ufahamu wako?
Kuzingatia muda.
Muda. Lakini kwa usalama wako, mambo gani ambayo unapaswa kuzingatia?
Kwa usalama, kwa mwendo kasi.
Kufunga mkanda.
Kufunga mkanda.
Wewe umefunga mkanda?
Hapana.
Kwani hujafunga?
Hawajatuelekeza.
Kaka, habari?
Safi, hali vipi?
Salama tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Milioni.
Kwanza pole kwa safari.
Asante, nashukuru bwana.
Ni mambo gani ambayo unapaswa kuzingatia ukiwa ndani ya basi?
Hapa kuna mambo matatu. Kwanza muda, pili mkanda.
Okay. Wewe mbona mkanda kama umefunga mkanda kweli?
Sijafunga.
Kwa nini hujafunga mkanda?
Safari bado haijaanza.
Safari bado haijaanza. Haya. Na mtazamaji, ni baadhi ya abiria ambao tumezungumza nao katika moja ya basi ambalo liko hapa au akiwa anaelekea Morogoro kutokea Tabora pale. Wacha tukatazame basi jingine na wenyewe ni kwa kiasi gani wanazingatia swala la usalama wenyewe wakiwa ndani ya basi lakini mambo gani ambayo wanapaswa kuzingatia. Tuko na mwalimu wa usalama barabarani Koplo Esther Makali akitueleza kinagaubaga, akizungumza na baadhi ya abiria mambo gani ambayo anapaswa kuzingatia abiria, dereva, lakini tutazungumza pia na baadhi ya madereva ambao wako hapa na watumiaji wote wa barabara katika kituo hiki cha mabasi kilichoko hapa Nane Nane jijini Dodoma. Inakuwaje bro?
Bwana kama kawa.
Pole na biashara bwana.
Asante sana.
Biashara inaendaje?
Bwana, naenda vizuri, tunapambana.
Changamoto gani mnakabiliana nazo mkiwa hapa mnatekeleza majukumu yenu?
Bwana, tuna changamoto kubwa sana kupitia kama sisi machinga hapa. Gari hapa zinaingia kwa shida sana, gari zinapakilia huko mjini CBE. Kwa hiyo hapa tu tunateseka teseka tu, unashangaa wote sisi ni machinga wote tuko hapa. Hamna gari yote tunauzia. Tunauzia shida shida kama hivi kiongozi.
Tunaangalia kuhusiana pia na swala la usalama. Gari ikiingia hapa hivi mnakuta nye mnakimbilia pale kwa ajili ya kiusalama mnajilinda vipi na usalama wenu nyinyi binafsi?
Bwana, usalama wetu ndio hivyo, Mungu anatusaidia. Mungu anatusaidia. Kwa hiyo na sisi Mungu tumeumbiwa riziki yetu tupatie kwenye gari kama hivi. Kwa hiyo si wenyewe tunajiangalia sana.
Pengine labda kuna changamoto yote ambayo serikali labda mnatamani ingetatua hapa ama iweke mazingira gani ili kuhakikisha basi usalama wenu unakuwa sawa pale ambapo mnafanya biashara zenu.
Serikali tungeiomba magari hivi walivyofanya kwamba yapite usiku. Si tungekuwa nalalia hapa na kuamkia hapa kwenda asubuhi, tusingekimbizana kimbizana na magari kiongozi. Tungeuzia abiria ambao wanaingia kwenye malonji wanalala. Tungeuziwa hivyo, tusingekimbizana kimbizana, ila kwa sababu gari zinapita usiku, zikipita hapa zinapitiliza mpaka kule. Kwa hiyo ndio maana tunakimbizana kimbizana nazo.
Asante sana brother.
Ai bwana, haina shida kiongozi.
Na mtazamaji, mara baada ya kuzungumza pale na baadhi ya abiria tunaambiwa kwamba madereva wako hapa. Kama unavyoweza kuona mabasi yale pale wakiwa wanasubiri abiria kuingia ndani ya mabasi. Hao ni madereva wako hapa, wamepumzika kidogo kwa ajili ya kusubiri abiria waweze kuingia ndani ya mabasi yao hapa. Niko na baadhi ya madereva. Habari za saizi jamani?
Salama, habari za kazi?
Salama tu. Nizungumze nao kidogo, nataka tuzungumze kidogo, je, nikae hapa katikati hapa. Tuzungumze kidogo kuhusiana na changamoto ambazo zinawakabili madereva. Habari za majukumu.
Nzuri kabisa shehe.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Chondo.
Wewe ni dereva bila shaka mabasi makubwa eh?
Ndio.
Na kwenye mabasi makubwa tunaona kuna changamoto, miongoni mwa changamoto ambazo tunaishuhudiaga sana sana, unakuta mpo kwenye usafiri pale.
Sawa
Labda unakuta dereva yuko kwenye mwendo wa kawaida, lakini abiria kwa interest zake mwenyewe anataka kuwahi mahali.
sawa.
Unasikia ongeza mwendo, ongeza mwendo. Huwa mnafanyaje mkisikia kelele kama hizi kutoka kwa abiria?
Mimi ilishawahi kunitokea Morogoro, abiria kama abiria alianza kunipigia kelele, wewe dereva bwana unatembeza gari kama mzee. Nimefika checkpoint, nimeenda kuripoti, askari amekuja pale, hajamchukulia hatua yoyote na kumwambia achane naye, endeleeni na nini na safari. Lakini ikitokea mimi kama mimi aiza nakimbia na gari mwendo wa kasi, wakienda kuripoti abiria, mimi nawekwa niko chini ya ulinzi.
Ya ulinzi.
Unaona bwana, ile kwenye abiria huwa hawapangilii na kulifanyia kazi. Ni changamoto kubwa sana.
Kwa tuseme kwamba abiria mara nyingi huwa wachukuliwa hatua zaidi zaidi sana anachukuliwa dereva.
Hawachukuliwa hatua. Anachukuliwa dereva. Yaani mimi nikishaambiwa huyu alikuwa anakimbia sana, yaani hapa nashikwa kipindu kipindu, ni kama nimeua. Lakini abiria hachukuliwa hatua yoyote vile. Ndio changamoto inayokuwa hivyo. Sawa bwana. Kwa sababu sisi ndio tunaonekanaga tuna makosa tu. Abiria hajawahi kuonyesha mfano ili wao na adabu ya kukiri mwendo tunaotembea. Ndio jinsi mwelekeo unavyoenda tofauti.
Hebu niongee na dereva mwingine hapa kwa upande wake. Tunasikia baadhi ya abiria huwa wanazungumzaga sana, wanasema kwamba kwamba madereva wengi huwa wanaendesha magari kwa mwendo kasi baadhi yao. Hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka unakuta dereva anaendesha gari kwa mwendo kasi?
Yeye labda kwa matakwa yake, lakini kwa mwendo uliowekwa na serikali, mimi naitwa Bushiri Juma.
Karibu ujitambulishe jina lako.
Mwendo uliowekwa serikali ni spidi 80 kwa 85, lakini yule dereva ina maana anapokwenda mwendo kama huo, ina maana anakaidi, umeona? Kwa hiyo anajichukulia uamuzi wa kufanyaje, wa kukimbia, na ina maana anapokimbia vile, kwa sababu sasa hivi gari zote zina VTS.
Ile ambayo inaangalia.
Ina maana akifika checkpoint anakaguliwa, kama akifika hapa labda Dodoma anakaguliwa, anakuta mwendo umezidi, hapo anakuja anachukuliwa hatua, lakini mwendo uliowekwa spidi 80 kwa 85.
Kwa wale ambao unakuta wanaongeza labda spidi wenyewe kwa wao wenyewe labda njiani, ni kwamba wana
Sasa sijui anatumia njia gani, lakini kwa spidi ni spidi hiyo hiyo 85 kwa 80. Ina maana kama sijui anatufanya ujanja gani, lakini gari zote zatembea mwendo huo huo 85 kwa 80. Sasa sijui yeye anatumia kigezo gani cha kukimbia, kwa sababu ukikimbia lazima unafika checkpoint, unakaguliwa VTS, unakutana na mwendo umezidi, unachukuliwa hatua, lazima aweza kupigwa faini au hatua nyingine.
Okay. Hebu niongee na dereva mwingine hapa atueleze changamoto ambazo anakabiliana nazo pindi anapokuwa katika majukumu yake, hususan katika kituo hiki hapa cha mabasi 88. Hebu tuzungumze changamoto za kiujumla ambazo mnazipata hapa katika kituo hiki, ni zipi hizo? Karibu kwanza ujitambulishe.
Naitwa Ibrahim Mtuli. Changamoto katika kituo hichi. Kituo hichi abiria tu. Kituo hichi abiria, unaona gari nyingi, umeona gari zote zimepaki hizo.
Ni abiria. Pengine labda inasababishwa na nini?
Ni kipindi tu. Kipindi hichi abiria sio wengi. Ndio maana gari unaona zimepaki sana.
Sio maana ndio kipindi cha mwisho wa mwaka hiki.
Muda wake si bado mpaka mwezi wa 12 ukikaribia ndo.
Abiria wanakuwa wengi. Okay. Lakini sasa ukiwa kwenye majukumu yako njiani, unaendesha gari njiani, unatoka Dar es Salaam labda kuja Dodoma au unatoka mkoani kwenda sehemu fulani, changamoto ambazo unazikutana nazo njiani kutoka kwa abiria ni zipi?
Changamoto ndo kama hizo. Ukitembea mwendo mdogo, abiria wanalalamika, hii gari haikimbii, gari iko taratibu, ila ukikimbia sasa napo ndo nakutana na ndugu zetu hawa hapo wa VTS. Kwa hiyo abiria hawaeleweki, gari ikikimbia wanalalamika. Ikienda mwendo mdogo napo wanalalamika.
Mimi niwashukuru sana kwa maoni yenu. Asanteni sana.
Asante, karibu.
Na mtazamaji, ni baadhi tu ya madereva ambao nimezungumza nao, tumepata kusikia kwa ufupi na wenyewe changamoto ambazo wako nazo, changamoto ambazo zinawakabili, lakini tumesikia wakiongelea kuhusiana na hali ya usafiri wa hapa katika kituo hiki cha Nane Nane.